Mbele yako unayemwona sasa ni Mwalimu Isabela Kanga, mtoto wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God TAG. Namshukuru Bwana kunipa neema tangia nilipokuwa ule mwaka 87 mpaka leo ninaendelea kusonga mbele katika Bwana. Sijawahi kuona kuachwa hata siku moja, bali Bwana amenitia nguvu na kunipigania. Karibu sana kunisikiliza. Kama nilivyokuambia mwanzo, Isabela Mwenda, mtoto wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God TAG. Karibu sana. Nitasoma ile Mithali 19 na ule mstari wa 14. Nyumba na mali ni urithi mtu apatao kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu upewa na Bwana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako zuri, asante kwa uwezo wako na nguvu zako. Libariki neno lako na kuliponya katika jina la Yesu Kristo, amen. Jioni ya leo nitakuwa na somo zuri, na somo hili litakuwa linazungumzia kuhusu namna ya kuweza kupata mke au mume bora. Mimi sizungumzii kuhusu mchumba, ninaongelea kuhusu mke au mume bora. Na kama tunavyoelewa, kila kijana au kila msichana anayo mategemeo mazuri ya kuwa na kitu kinaitwa familia. Na wakati wa familia ukifika, ni wakati ambao utakuta kijana hawezi kutulia nyumbani au msichana hawezi kutulia nyumbani. Mawazo yake yote yanatamani kuwa na mwenzi wake. Hiyo ni kitu Mungu aliumba, sio kwamba shetani aliweka, ila Mungu aliumba kwamba kuna wakati unatamani sasa uwe na familia yako. Sasa unapokuwa na mawazo kama hayo ya kufikiri kuwa na familia yako, uamuzi wako ni jambo la busara sana. Katika suala hili kuna kitu kinaitwa maamuzi. Yaani maamuzi ni kitu ambacho kinakusaidia wewe kuweza kufanya kile ambacho moyo wako unataka. Lakini katika suala hili la kuolewa au kuoa kunahitajika maamuzi yenye hekima sana na busara sana zitokazo kwa Mungu. Kwa sababu nasema hivyo kwa nini? Maamuzi utakayofanya leo ya kuhusu kuoa au kuolewa ndiyo yatakayoweza kukusaidia wewe kuifanya ndoa yako iwe na raha au isiwe na raha. Sasa mke au mume ambaye Mungu anatarajia kukupatia hawezi kutokana na sura nzuri, umbile zuri au vitu vingine. Hivyo vingine ni vya ziada. Mpendwa mtazamaji wa The Blessing Victorious Channel, nipende kukutia moyo kwamba hatukuzuii kutazama sura ya mtu, hatukuzuii kuangalia umbo la mtu, lakini mke sahihi na mume sahihi ni Mungu anayeweza kutupatia. Tumesoma hii Mithali 19 inasema, mali na nyumba mtu hupewa na babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Kwa hiyo mke mzuri hutoka kwa Bwana. Sasa ukiangalia kuhusu uzuri, kusema kwamba nataka mwanamke fulani mzuri fulani, kumbuka leo kuna uzuri wa kununua. Watu wananunua uzuri, wanapaka ma cosmetics, watu wanapaka ma makeups. Unaona mtu ni mzuri kweli kweli, lakini akisha kutoa makeups, akishaacha zile cosmetics, uso unakunjamana, unaharibika. Kwa hiyo ni vizuri ukawa na uso wako mzuri ambao ni natural. Sasa sikukatalii kama utapenda mtu wa makeup, utapenda mtu wa cosmetics, ni wewe. Lakini mtu mwingine unakuta hana cosmetics. Na nikwambie kabisa ndugu yangu, pia kuna wanaume leo nacheka kwa sababu vijana wa leo, hongereni zenu sana. Unakuta kijana anapaka makeup. Unakuta kijana anapaka Na yeye anapaka makeup. Yaani mke akiwa anapaka makeup, naye anapaka makeup. Akija kuacha unashangaa hiyo sura babu we, hautaamini kama ni yeye. Sasa nikuombe, kama umefikia wakati sasa unataka kuwa na mke au mume bora, usitazame muonekano wa mtu. Muombe Bwana akupe mke mzuri au mume mzuri atokaye kwake. Lakini pia ukiangalia kwa habari ya shepu, pole sana kwa wale wanaoangalia shepu. Hey, ndugu yangu, siku hizi kuna vitu vinaitwa vigodoro. Hivi vigodoro, mtu anavaa nguo anakiweka ndani, kinabadilisha maumbile, kinafanya shepu yake kuwa ile shepu tamu, yaani kuwa anaonekana kajaza hips, lakini hapo mwembamba, kumbe ndani amevaa kigodoro. Lakini pole yako eh. Samahani sana kusema hivi jamani, watazamaji wangu wa The Blessing Victorious Channel, siwaaibishi watu wanaofanya mambo haya, lakini mimi nakupa ukweli halisi kwamba mke mwema hutoka kwa Bwana. Ukitazama kwa macho itakula kwako. Kuna watu wanavaa nguo pia jamani, nguo zile zinawekwa visponji kwa ndani, unashangaa mtu anakuwa na shepu, hapo wakati mwingine mtu hana shepu. Ndugu yangu we, shepu zinatengenezwa za kuvumba. Sipo hapa kumwaibisha mtu wala sipo hapa kumharibia mtu, lakini nimepewa ujumbe huu kwa ajili yako wewe kijana na msichana ambaye unatarajia kuolewa, kukuambia haya. Sikudhalilishi mtu. Atakayevaa kigodoro avae, atakayevaa sponji avae, akifika ndani akiitoa basi uridhike. Sasa ili kuepukana na matatizo haya madogo madogo ambayo tunayaona, ambayo baadaye yanaweza kuleta madhara makubwa, yanaweza kuleta shida kubwa. Sasa tunapaswa kufanya nini? Tunapaswa kumuomba Mungu, Mungu atupe mke au mume sahihi atokae kwake. Hivyo kama sasa uko kwenye maamuzi sasa ya kutaka kuoa kuolewa, usiangalie habari ya sura, achana na habari ya sura, achana na habari ya shepu. Mke jamani, unaweza ukaoa mke akaonekana si kitu kabisa kwako na asikuvutie kabisa, lakini mke anatunzwa. Utakapomchukua mtunze, anaweza kuwa mzuri mpaka ukashangaa. Na naamini nyinyi watazamaji wenzangu mnaamini ninayosema haya, kwa sababu hebu ona, ulishai kuonaga kuna bibi harusi yoyote ambaye hajapendeza? Bibi harusi yoyote anapendeza, anang'aa, unashangaa kwa nini amependeza, ameng'aa? Ni kwa sababu mwanamke anaweza tengenezwa. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji wa The Blessing Victorious Channel, usiangalie hapa huyo mke unayemuona kama vile ni kitu fulani, subiri sasa akapambwe siku ya harusi au akapambwe siku ya kuvishana pete, utaamini, utasema ni yule au nimebadilishiwa. Jamani, hakuna mwanamke mbaya, hakuna mwanaume mbaya, wote ni wazuri. Na wewe mdada mzuri ambaye unasema mimi nataka mwanaume, unaweza ukamuona tu yupo yupo kachoka choka, nenda kamlishe, kamtunze, mpikie chakula atakapokuwa, mpikie chakula, mtunze, uone kama huyo mtu atabaki hivyo hivyo, atabadilika mpaka utashangaa. Mungu atusaidie sana. Sasa mume au mke utakayempata atatokana na maamuzi utakayofanya wewe. Na haitakiwi kulaumiana. Unakuta mtu kishaoa akishaolewa anaanza kulaumu kwamba ningejua nisingekuoa wewe. Sasa ungemuoa nani? Huyo ndiye Mungu aliyemweka mbele yako. Ndugu zangu, niwaambieni kabisa, ipo siku utakuja amini maneno yangu, utasema maneno ya yule mama, yule mwalimu Isabela, kumbe alikuwa maneno mazuri. Hakuna mtu mbaya ndugu yangu, watu wote ni wazuri kwa sababu wameumbwa na Mungu. Alafu unakuta kuna mtu mwingine eti anaolewa na mtu kwa sababu ya anaangalia kwa sababu ya mtu ule labda ana pesa, labda huyu ana pesa. Ndugu yangu, sisi wenzenu tuliolewa, niulize mimi mwalimu wako Isabela, mimi niliolewa na mwanaume ambaye alikuwa na hali ya chini kabisa kipato, lakini baada ya kunioa namshukuru Mungu, Mungu alibadilisha historia yake. Nilikuwa nikiomba usiku na mchana nikimwambia Mungu, badilishia historia ya mume wangu, kwa kuwa nimempenda mwenyewe na watu hawakuweza kunielewa wakati nafanya maamuzi hayo.
Kuna watu hawakunielewa kabisa, wakasema sasa itakuwaje? Lakini nikwambie leo ni baba fulani hivi ana maisha yake ambayo Mungu amempa, sio yule tena aliokuwa namtazama na kumwangalia. Na hata leo ukimwangalia alivyokuwa ananiona sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Mungu hubadilisha maisha ya watu. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anaweza kukupa mwanaume ambaye ana kipato cha kawaida kabisa, cha chini kabisa, lakini baada ya wewe kuolewa unapaswa kumwombea sana ili aweze kufanikiwa na ili aweze kuwa na maisha mazuri. Mambo matatu unapaswa kuyafanya. Unahitaji kuomba. Usifanye mchezo katika swala la kuoa au kuolewa. Unapaswa kuomba, omba sana. Pindi tu maamuzi yako yanapokuja na unapompata mtu na kumweka mezani, usinyamaze kimya. Unapaswa kuomba kwa ajili yake ili Mungu aendelee kuleta amani na Mungu aendelee kuleta furaha. Ukweli kabisa nikwambie, hakunaga mtu anayefanya maamuzi yale yale na akafanya vile vile, haiwezekani. Mimi ni shahidi kwa sababu nilipokuwa nimekufuata sasa na mume wangu kutaka kunioa, nilileta mambo mengi, nilileta mashauzi mengi sana, kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye naangalia kwa macho. Lakini baadaye Mungu alizungumza na mimi akaniambia, huyu ndiye mume wako niliyekupa ukae naye, ukimkataa shauri zako. Baada ya sauti ile kunitokea nikasema, naam Mungu, ninaomba nirehemu, Mungu nisamehe. Mungu akaweka upendo ndani mwangu. Kwa hiyo ndugu zangu, mwanaume au mwanamke unayempenda wewe hutengenezwa. Unapofanya maamuzi unaweza kukutana na mtu ambaye labda katika maisha yako au katika sura yako hakuwa kwako, lakini Mungu anapomleta huanza kumbadilisha na kumfanya kiumbe kile ambacho Bwana amemtaka. Lakini kitu cha pili pia unaweza kutumia akili. Lakini pia unaweza kuwa mtu ambaye utumie ufahamu wa kimungu kumpata mwenzi sahihi atokaye kwa Mungu. Mambo matatu hayo yanatakiwa sana. Kuwa makini katika hilo eneo na Mungu atakusaidia. Lakini hilo kuu kabisa ni maombi. Piga magoti, omba, mwambie Mungu, ninaomba mke sahihi au mume sahihi atokaye kwako. Kwa hiyo kuchelewa kwako kuolewa au kuchelewa kwako kuoa kusikupe shida. Mungu anao mpango mzuri na maisha yako. Unaweza kuchelewa, unaweza kuwahi. Wale wote wanaowahi na wanaochelewa, wote Mungu huwa anakuwa amepanga. Mungu ana mipango yake, anajua ni lini utafanya nini na lini utafanya kipi. Kwa hiyo wenye kuolewa na kuoa hakuna kuchelewa. Lakini pia kitu cha msingi cha kuzingatia au maswali matatu ambayo unapaswa, mpendwa wa The Blessing Victorious Channel na watu wengine wote, unapaswa kufanya ni kwamba kuna maswali matatu unapaswa kujiuliza kabla kabisa, baada ya kumpata huyo mtu na kuwa naye mezani. Unapaswa sasa kufuatilia maswali matatu. Swali la kwanza, je, huyu mtu niliyempata tunafanana naye? Sio kufanana kwa sura hivi kwamba tunafanana naye. Hapana, hauwezi kufanana kwa sura kwa sababu huyu amezaliwa sehemu nyingine na wewe sehemu nyingine. Na watu wanaimbaga wanasema anafanana naye. Ukweli huwa hawafananagi sura, hata kama ukifanana sura, huyu ana roho yake na wewe una roho yako. Lakini unapaswa tu kuendelea kumfuatilia jinsi unavyoendelea kukaa na kuzungumza naye mambo mbali, utaona je, huyu mtu tunashabihiana au tunaelewana katika mazungumzo, tunaelewana katika maamuzi, tunapatana? Yaani mambo mnayopanga mezani, je, mnayafanya kwa pamoja? Ukiona kila kitu unachokifanya kwa yule mtu unayemtarajia kumuoa au kuolewa, mnafanya pamoja, ujue huyo ndiye mke ambaye au mume Bwana aliyemkusudia kuweza kuwa naye. Lakini swali la pili, je, ninakubaliana na mipango tunaipanga? Je, mnapopanga mambo mnakubaliana? Msio mwingine yuko hivi, mwingine yuko hivi, lakini je, mnapokaa mezani lugha zenu ni moja? Mungu atusaidie sana katika swala hili la kuoa au kuolewa. Ni swala lisilo jepesi sana na watu wengi sana linawasumbua, lakini kutokana na haya niliyosema hapa na hiki nilichokisema katika somo hili, ninaamini kinakwenda kukusaidia. Hivyo utakapokuwa na maamuzi ya kutaka kuoa au kuolewa, hutafanya mchezo. Hilo eneo ndugu yangu nisikutanie, sio eneo la mchezo, kwa sababu ndoa ni maisha. Kuna mtu mmoja alifananisha ndoa ni kama nyumba ambayo unaijenga kuanzia chini yenye msingi imara mpaka kupanda juu. Ndio maana leo tunatamani kwamba kijana anapoamua kuoa au kuolewa apite kwenye ile mafundisho sahihi ya kumfundisha kabla hajaingia kwenye ndoa, ili atakapoingia tu tumemjengea msingi imara, asiende kuteteleka na aende afanye vizuri. Kwa hiyo ni kupende kukutia moyo wewe dada au kaka ambaye unatarajia kupata mchumba, muombe Mungu na maamuzi yako Ndio yataamua ndoa yako iwe na raha au isiwe na raha. Ninaamini kabisa kwa yote niliyosema machache, ndoa yako itaenda kuwa yenye furaha na maamuzi yako yatakwenda kuwa sahihi. Bwana akubariki sana, nikuombee unapoenda kufanya maamuzi haya sasa ya kupata mwenzi sahihi. Mungu ahusike, asikuache wala kukupungukia, bali Mungu akuonyeshe ni yupi mke sahihi kwako, ni yupi mume sahihi kwako, katika jina la Yesu. Baba, tazama vijana hawa, mabinti hao ambao wanalia usiku na mchana kuomba wapate nyumba sahihi. Mungu, ninaomba uwasaidie katika kufanya maamuzi yao, wanyoshie njia, wanyoshie mkono wako, wape baraka zako tele katika jina la Yesu. Kuna wale ambao umri umepita, Mungu ninaomba uwakumbuke pia, wape wenzi sahihi wanaofanana nao kutokana na umri wao. Mungu, pia kuna wale ambao wana umri wa kati, Yesu waone pia. Wabariki vijana hawa, wabariki mabinti hawa, neema yako itembee nao katika jina la Yesu. Nikutakie Bwana akubariki na akupe mme sahihi, Mungu akupe mke sahihi atokaye kwake.